Mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna story hapa ya Tanasha Donna Oketch kwa kweli binafsi tumejaribu kuifuatilia na tumeona hiki ambacho tumekielewa, wacha tuje tukusogezee mwana Together na wewe pia uweze kudondosha komenti yako au uweze pia kuja na fikra nyingine au ni nini ambacho unakifikiria au ulichokiona ni kweli au sio?
Yep. Kwamba ni nini unachofikiria au ulichokiona ni kweli? Kweli.
Ni kwamba kuna video hapa ambayo Diamond kaweka Insta story,
Okay.
na hii video inamuonesha Diamond yupo kwenye gari akisikiliza wimbo wa Mbosso ambao amemshirikisha Kamseleleko,
Baba Levo. Ambao ni bin Talam Baba Levo mwenyewe, fundi manyumba.
fundi manyumba. Sasa katika kuendesha ile gari Diamond Platnumz akawa ameonesha devices ambazo zimekonektiwa kwenye ile redio ya gari
Okay.
ambapo ndo chanzo cha huo muziki unatokea, sio? Manake ni kwamba labda unapoingia kwenye gari, gari yako inatumia Bluetooth, au sio?
Kweli. Yeah.
Kwenye system ya muziki inatumia Bluetooth.
Okay.
Manake pale kuna sehemu ambapo unaunga Bluetooth ya gari na ya simu yako ili muziki unapiga.
Okay.
Manake unapigia kwenye simu yako alafu inasikia.
Unapiga kwenye simu na inasikia kwenye gari.
Nadhani hicho kitendo au hiyo system wengi tunaijua.
Yeah.
Maredio mengi sasa hivi yana Bluetooth system, au sio?
Yeah, kabisa.
Bluetooth system.
Kweli.
Kwa sasa Diamond hapo akawa ameonyesha kwamba bwana, Bluetooth ambayo imekonektiwa na hii gari kwa sasa hivi inatokea kwenye, yani akawa amechukua video alafu wataalamu wa mambo wakawa wamegandisha, wakawa wamesikilisha tak, alafu wakagandisha hapo kwamba paired device kwa sasa hivi, yani Bluetooth ambayo imeunganishwa gari pamoja na device nyingine ni simu au ni iPhone ya Tanasha.
Okay. Mapema sana. Okay.
Hapa pameandikwa Tanasha's iPhone
iPhone. Kwa ndo yani ndo ule mziki unatokea kwenye simu ya Tanasha Donna.
ya Tanasha. Sasa kufikia hapo nadhani
Umeshaelewa?
wakurungwa wataalamu wa mambo, mafundi majumba, nadhani sasa na nyie mtakuwa mmeshapata nini ambacho Diamond alikuwa anakimaanisha na sisi ambacho tumekipata kwamba sasa inawezekana Diamond akawa na Tanasha kwenye gari.
Yep. Kweli. Yani ndo hilo sasa swali sasa, na watu ambao wapo Kenya ndo sisi kwa kufikia huko.
Kwa sisi hiyo ndo tulikoelekea.
Tumefikia hapo kwamba Tanasha, kwa sababu ukiangalia afu ni muda ya usiku usiku, labda kama ameenda kumpokea airport.
Wenda
Huenda kwa sababu inaonekana ni ya giza giza, maana sio mchana, haonekani vizuri. Kwa sasa inawezekana ni kweli wapo wote kwenye gari, kwa sababu simu inaonekana imeconnect ni Tanasha Donna ya Tanasha.
paired device ni Tanasha iPhone.
Okay.
Paired device.
Okay. Ni Tanasha. Sasa maana yake yule mtoto alikuwa ndani ya mjengo.
Kwa kifupi mimi naweza nikasema wanachepuka wa.
Au tuseme wengine alimnyang'anya simu. Aliiacha.
Ila iPhone yake.
Au alimnyang'anya simu akamwambia acha,
Sisi ndio hata kwenye mastori wako anasema, oh, ukiondoka Tanasha sio tu uache gari, uache na simu yetu.
wacha na simu yetu. Huenda simu aliacha kweli, kipindi amekuja akamwambia sasa hiyo simu inabidi uiache sasa. Anasema ya, na maneno yalikuwa ni mengi sana Diamond, na simu yako hapa nimeamua kuiacha, hii hapa simu kaa nayo.
Wakina kina mastori walinishambulia sana.
Msambia simu, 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 simu.
Ni simu lenu hilo hapo.
Mimi naweza kununua simu kubwa zaidi hata ya hii. Hii hapa nimeacha simu.
Kwa Diamond sasa akasema na mimi siachi, nitaitumia.
Na kwa naitumia. Kwa hiyo Diamond labda ndo ka connect kupitia hiyo simu, ila ni ya Tanasha.
Hiyo ni fikira ya pili, lakini cha kwanza kwamba Tanasha ana simu yake na Tanasha yupo kwenye gari.
Ya pili. Ambayo ya kwanza kabisa ambayo ni kuu. Alafu na ipo ile ya Mondi.
Yaani hiyo masuala ya kuacha simu kidogo akana kwa mbali, kwa sababu Diamond hawezi kumnyang'anya simu Tanasha.
Hiyo hicho Hawezi kumnyang'anya simu hela ndogo sana.
Na Tanasha light kama angekuja pale hawezi kuondoka kwa hasira, kwa sababu ilivyoonekana wamepokeana kwa upendo, wanakatikiana, wanafanya nini, kwa hawezi baadaye akasema hii hapa ni simu yenu sijui nini.
Kabisa kabisa.
Kwa maana yake hapa 90% kwangu mimi kapteni wa Together Online, Tanasha yuko Bongo.
Sasa alienda Kenya.
Au Diamond alienda Kenya.
Basi sisi ambao wale watu ambao karibu na Tanasha Kenya kule watatuambia kwamba hapa Tanasha nimemwona bana leo. Tanasha jana nimemuona. Kwa hiyo sisi kwa sababu hiyo kamseleleko haina muda, haina siku nyingi, siku 5 tu hapo.
Yeah.
Kwa maana yake tupige hizi siku 5 kamseleleko ametoka, kuna siku amekutana Tanasha na Diamond.
Mchumba kaja Bongo.
Huenda tutaona mengi sana. Acha tuone.
Na mchumba mbona tokei mamilo?
Mami lo nakuja.
Angatemeneke lo nakuja.
Yangu
Mwenzako mimi nimekumisi njoo nakuja.
nakuja. Acha tuone ndugu yangu. Huenda bado unapasha watu hawa. No, Tanasha anajiongelesha mara nipo single, Diamond nipo single, ukuta bado
Mwisho wa siku unashangaa ndoa ni hawa watu.
Shangaa Diamond ameshakosa pa kuelekea. Unajua niona jana yule anasema kama hivi hana mwanamke ambaye Diamond anaweza akakikinaye akatrend mtandaoni tofauti na Eiza Zari au maex wake ambao ni Hamisa na nani na Tanasha.
Ndio watu wanasema hivyo.
Yani tofauti wa kutrend na Diamond kupata mwanamke wa kutrend naye kabisa akawa na kiki mtandaoni ni hao tu watu wake watatu hao, Hamisa, Tanasha na Zari Boss na Wema Sepetu.
Wema.
Yaani akisema kama mimi narudi kwa Wema atakiki mtandaoni kweli, narudi kwa Hamisa atakiki mtandaoni, narudi kwa Tanasha hivyo, narudi kwa Zari, Zari japokuwa amesha move on atakiki mtandaoni. Huenda kweli anaweza kama amerudi. Huenda kweli anaweza kama amesharudi, amerudi ulingoni. Sisi hatujui, sisi tutawabishia nini ndugu yangu? Hatuna makuu.
Sasa mimi kitu kimoja ambacho mimi naona ni washauri, sifiche fiche mambo.
Lakini okay. Waweke hadharani. Au sasa kwa sababu wote wale unaficha nini? Kwamba au wanaogopa watachekwa na watu.
Ficha nini? Cheko na nani?
Si watu ndugu yangu.
Na watu gani?
Zari na Tanasha kwa sababu huwezi kurudi kwa Diamond ni na Diamond pia anamkosa
Watamcheka Diamond, Diamond amekosa popote pa kuelekea. Ameona Zari the Boss Lady kapata wake kule.
na yeye inabidi na yeye ajisogeshe arudi tena kwa ex wake ambao ni Tanasha Donna Oketch. Lakini maamuzi ya mtu ni mwache kama yaache tu kama maamuzi, usimuingilie, usimuendeshe, usifanyeje. Mimi kama Diamond mimi nafanya ninachokitaka mimi mwenyewe. Ha? Kwa sababu mimi siwezi nikawa na pesa alafu nipo single. Kwa hiyo Diamond anafeli wapi bwana ndugu huyo?
Eti mimi siwezi kuwa na pesa hapo nipo single.
Yeah, Diamond ana pesa nyingi alafu yupo single kweli jamani, ana wafanyakazi zaidi ya 100. Wafanyakazi 400 sijui huko alafu yupo single kweli. Haifanyi vizuri. Hiyo yani haikai kabisa hiyo. Kama wasema unaposikia he makes sense. Ndio hiyo sasa yani.
Ndio nafanya kazi zaidi ya 100 alafu ipo single.
Alafu yupo single kweli, tajiri single. Inabidi ananilii bana, atafute mtoto. Hata kama Tanasha basi amweke ndani ya mjengo yeyote. Lakini sio kuwa single bana, sio fresh.
Kweli. So sisi kwa mawazo yetu mafupi tulikuwa tumefikiria kwamba huenda Tanasha Donna Oketch akawa Bongoland.
Tulikuwa tumefikiria hivyo. Na kwa ameshaingia ndani ya Tanzania kabisa, ndio tumefikiria hivyo. Na kweli huenda yupo Bongo.
Huenda kweli yupo Bongo.
Acha tulipe swala la muda.
Yeah.
Tunaweza kufikia kesho tutajua mengi zaidi.
Kweli.
Tukishangaa Tanasha anapanga nguo asubuhi asubuhi nini, tunajua kweli alikuwa amekuja bana kwa Mondi.
Da.
Unajua Diamond anapenda ule mtoto wake sasa hivi, anatamani kwenda kila muda awe anamuona NJ.
Kweli.
Kwa hiyo anaweza kuwa kweli amekuja. Acha tusubirie.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tuko tunapita nazo daily.